Hofu ya wanafunzi kuliwa na fisi, wanafunzi wa kike kurubuniwa kisha kupata ujauzito, pamoja na kusombwa na mafuriko wakati wa mvua ni miongoni mwa sababu zinazowafanya wazazi wa kata Igulwa kuamua kujenga shule ya sekondari katika kata hiyo. Kata ya Igulwa inayotoa wanafunzi zaidi ya 500 kila mwaka wanaojiunga na kidato cha kwanza haijawahi kuwa na sekondari, hivyo kuwalazimu wanafunzi kutembea umbali wa kilomita 18 kwenda na kurudi katika shule za Katente na Ushirombo zilizopo wilaya ya Bukombe. Eneo la Igulwa lina pori kubwa la Imalamagigo ambalo linadaiwa kuwa na wanyama wakali akiwemo fisi. Hii imewafanya wazazi kwa kushirikiana na mbunge wao Dotto Biteko kujenga vyumba vitano vya madarasa. Sasa wapo kwenye ujenzi wa jengo la utawala ili kuhakikisha mapema Januari wanafunzi wanaanza masomo.
Hatuna shule ya sekondari yoyote kwenye kata yangu. Hivyo na kwa kila mwaka nina shule tano za msingi zinazozalisha wanafunzi 500 wanaoingia shule ya sekondari kwa wakihudumiwa kwenye shule za kata jirani, mfano kata ya Katente, kata ya Ushirombo.
Shule ambazo ziko hapa ni ziko mbali. Sasa wanafunzi wanapata shida sana, alafu kuna msongamano wa shule ambazo wanazosomea kule, kuna msongamano mkubwa sana wa wanafunzi. Sasa katika kata yetu tukaona kwamba kwa sababu hatukuwa na shule ya sekondari, ndio maana tuliamua kwamba tujenge shule ya.
Mimi nimshukuru sana mbunge wetu wa jimbo Mheshimiwa Dotto Mashaka Biteko, mbunge wa Bukombe. Kwa kweli amekuwa msaada mkubwa sana kwetu. Tumeanza naye moja kwenye michango mbalimbali, lakini alitupa kazi nzuri na kutupa pesa nyingi ya kupaua yale majengo. Kazi hii ameifanya yeye, lakini ametupa mifuko 300 ya simenti kwa ajili ya kupiga lipu ikiwa pamoja na kumimina jamvi.
Umbali wa kufuata shule kwa wanafunzi imekuwa changamoto na pindi wanapochelewa wanakutana na adhabu.
Kama kwa mfano mtu anaishi Imalamagigo, yeye huko anaamka saa 10 za usiku, alafu bado huko ni mapolini. Kwa hiyo huko njiani anaweza kukutana na wanyama wakali, kwa mfano hata anakutana na fisi, umeona. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba hii shule iweze kumalizika mapema.
Miundombinu ni mibaya, yani mnakuwa mnapita kwenye maporomoko ya maji. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba watu tutengenezee na nili barabara, na tunaomba hii shule ikamilike mapema.
Ili kuwasaidia wanaomaliza kidato cha nne kuendelea na masomo ya elimu ya juu, serikali imepandisha hadhi shule mbili za sekondari ili zipokee wanafunzi wa kidato cha tano na sita.
Sasa hivi tumepata fedha kwa ajili ya kupandisha hadhi shule mbili ziwe high school, Businda Sekondari pamoja na Bukombe Sekondari. Tunafurahi kwamba zaidi ya milioni 500 serikali imetuletea kwa ajili ya kukamilisha miundombinu ili tuweze kupata high school nyingine. Kiu yetu ni kuona watoto wetu wakisha kutoka kwenye hizi shule basi wasiende umbali mrefu kwa ajili ya kutafuta elimu ya kidato cha 5 na cha 6.
Mpango wa serikali ni kila kata kuwa na shule ya sekondari. Wilaya Bukombe yenye kata 17, kata tatu kati ya hizo bado hazina shule, na mpango wa mbunge huyo ni kuhakikisha ndani ya miaka 5 kata zote zinakuwa na shule za sekondari. Kutoka wilayani Bukombe, Rehema Matowo, Mwananchi Digital.